Kwa hiyo lengo la msingi,
Ndugu viongozi wa madhehebu ya dini, hivi karibuni nchi yetu, na nyinyi wenyewe ni mashahidi, imekumbwa na viashiria vya uvunjifu wa maadili ya kijamii na jumuiya nyingi kuonekana kuwa katika hatari ya kuweza kutumika katika kuwezesha makosa ya utakatishaji wa fedha haramu, ufadhili wa ugaidi na kuhusika katika kuwezesha biashara haramu ya silaha za maangamizi. Vitendo hivi vinaweza kuwa vinafanywa kwa kujua au kutokujua. Ni matumaini yangu kuwa semina hii itawapatia nafasi ya kujifunza kuhusu mambo muhimu haya na namna ya kuepukana nayo. Kuvipatia nafasi vitendo hivi vya uhalifu kufanyika kupitia jumuiya zetu, amani na utulivu katika nchi yetu na mkoa wetu vitakuwa mashakani.
ndio maana umeona kabla ya kuanza kuongelea kuhusu utakatishaji wa fedha haramu na ufadhili wa ugaidi, tumeanza kutoa kwanza elimu kuhusiana na taratibu za usajili, namna gani mnavyotakiwa kuendesha taasisi zenu za dini na vitu vya kuviepuka kwenye uendeshaji wa taasisi zenu, kwa sababu msipozingatia hayo mnatengeneza mianya ya haya mambo mawili ambayo ninakusudia kuyazungumza sasa. Tuanze na utakatishaji wa fedha haramu. Utakatishaji wa fedha haramu kwa tafsiri nyepesi kabisa, kitendo cha kubadili fedha chafu iwe fedha safi. Fedha chafu ni fedha ambayo imepatikana kutoka kwenye vyanzo haramu, ambayo imepatikana kwenye vitendo vya kiuhalifu na kuingiza kwenye mzunguko halali wa kifedha au wa kibenki ili ionekane ni fedha iliyopatikana kwenye vyanzo halali. Sasa kwa bahati mbaya, kwa kutokujua au kwa maksudi, baadhi ya viongozi wa dini wameruhusu taasisi zao zitumike au kutengeneza mianya ya kuruhusu utakatishaji wa fedha haramu ufanyike. Na sisi serikali tulikuwa hatuna haja na ulazima sana kutilia mashaka sana viongozi wa dini kwamba huenda watakuwa wanafanya vitu vibaya, kwa sababu serikali ina imani na viongozi wa dini. Nyinyi ni wadau muhimu sana katika maendeleo. Lakini baadhi ya viongozi wa dini kwa kujua au kwa kutokujua wameruhusu vitendo hivi vikawa vinafanyika kupitia taasisi zao. Hakuna tafsiri ya ugaidi ambayo inakubaliwa na nchi zote duniani, kwa sababu kila nchi ina haki na uhuru wa kusema huu ni ugaidi, huu sio ugaidi, bali ni uhalifu wa kawaida. Kwa lugha nyepesi nyepesi kabisa, ugaidi ni kitendo chochote ambacho kinaweza kufanywa na mtu au kikundi cha watu, kitendo ambacho kinaweza kujenga hofu kuu au uharibifu mkubwa wa miundombinu na hata kupelekea kupoteza uhai wa watu. Umeona kwenye tafsiri hiyo hamna dini iliyotajwa hapo eh? Kwa sababu Mkristo anaweza kufanya ugaidi, Muislamu anaweza kufanya ugaidi, lakini taasisi zenye mamlaka ya kusema huu ni ugaidi au sio ugaidi bado inabaki katika mamlaka na utashi wa nini? Wa serikali. Kwa sababu sio jambo zuri ambalo nchi ikisema kwamba kwenye nchi yangu kuna ugaidi, sio jambo zuri sana, na madhara makubwa sana kwa ustawi na maendeleo ya taifa. Sasa taasisi za dini kwa kujua au kwa kutokujua zinaweza zikajikuta zinawezesha kufanyika kwa vitendo vya kigaidi. Kitendo cha kutokuwa na akaunti ya benki kinaweza kikatengeneza mazingira ya uwezeshi kwa taasisi yenu ya dini, aidha kujihusisha na utakatishaji wa fedha haramu au kutumiwa kufanya utakatishaji wa fedha haramu.
Ni kweli saizi ukiangalia mambo mengi yanayofanyika, inawezekana pia sisi ambao tupo kwenye taasisi hii imekuwa pia ni sababu ya maovu ambayo yanakithiri, hasa tunapofika kwenye pointi ya kusafirisha au usafirishaji haramu wa binadamu. Tunapoteza vijana wengi sana, nguvu kazi ya taifa, kutokana na vigezo hivi vya kusema kwamba wanapata chance au fursa za kwenda kusoma nje kutokana na umaskini tuliokuwa nao. Kumbe tunapoteza vijana wetu, na ukifuatilia wanatendewa mambo mengi sana ya kigaidi. Sio tu kwamba kujifunza ugaidi, lakini ukiangalia hata wenyewe kule waliko hawapo salama.
Tutoe shukrani zetu za dhati kwa Wizara ya Mambo ya Ndani chini ya msajili wa Jumuiya za Kiraia kwa semina hii nzuri ambayo imetuongezea maarifa na kutujengea uwezo wa namna ya kuendesha jumuiya na taasisi zetu. Wito wetu ni kwamba Tunajikumbusha sisi wenyewe na nyie washiriki wenzetu kuyabeba na kuyavaa haya tuliyopewa, tukaishi nayo kwa ajili ya ufanisi wa taasisi na jumuiya zetu za kiroho.
Lakini angalau kila wilaya zote katika mkoa wa Ruvuma tumekuwa na wawakilishi na umepata kibali kikubwa kwa semina kama hizi, isiyo tu mara moja tu namna hii, ni vizuri kuja tena, tunapata elimu hii, ni ya msingi sana.